Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Hakika Baba yetu wa mbinguni ametupa neema. Tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, na ibada tulio nayo ni ibada ya kumaliza wiki kwa jina la Yesu na kuanza wiki nyingine tena tukilitanguliza jina la Yesu, tukiwa na ufahamu kabisa ya kwamba tulipopita si kwa nguvu zetu wala kwa uweza wetu, bali ni kwa nguvu na uweza wa Mungu Baba aliye hai. Na hata tunapotaka kukanyaga katika hatua nyingine tena, katika wiki nyingine tena, tuna ufahamu kabisa hatuwezi bila yeye, na ndiyo maana tuna ibada hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Neema ya Mungu imenikamata tena katika nafasi hii na kunisimamisha katika nafasi hii. Kwa hiyo imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo latosha kukuokoa, usiweke kwa mwanadamu. Amen. Nitakwenda kufungua ibada hii kwa maombi. Baba Mungu, ninakushukuru. Ninasema asante kwa kutupa nafasi hii Bwana. Nakushukuru kwa ajili ya uhai wangu na uhai wa kondoo wako hao wote. Ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Hakika Baba ni wewe umetukusanyisha tena kwa ajili ya utukufu wako. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako pande zote, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa, kwa maana umesema unatujua kwa majina. Baba, nalibariki jina lako. Katika agano la damu ya Yesu nimesimama kama mtumishi wako na kama mtoto wako katika nafasi hii Bwana. Baba, mimi na kondoo wako wa Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo ya agano jipya, damu ya Yesu iliyonipa mamlaka kupaingia patakatifu papatakatifu papatakatifu pa mbinguni, katika kiti cha rehema na neema. Kwa damu ya Yesu na ingia na damu ya Yesu Kristo ya agano jipya. Baba, nikiwa nimelibeba na kanisa lako hili, kondoo wako wa Bwana, na kusii Baba rehema zako na neema yako juu yangu na juu ya watoto wako wa Bwana. Baba, ninaomba msamaha popote nilipokosa, iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua. Ninatubu kwako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na kusii Baba unisamehe, iwe ni kwa mawazo, maneno, matendo, iwe ni kwa kutokutimiza mapenzi yako. Ninaomba Bwana damu yako ipate kuniosha na kunisafisha na kuendelea kunifinyanga katika nafasi ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa kuwa kwako kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Ndipo sasa Baba ninatubu kwa ajili ya kondoo wako hawa Bwana, watoto wako wa kike na wa kiume pande zote. Baba, nakusihi rehema zako na neema yako juu ya wateule wako wa Bwana. Msamehe kila mmoja, mrehemu kila mmoja, muoshe kwa damu yako, watakase kwa damu yako, wafinyange kwa damu yako, popote walipokosea, iwe ni kwa mawazo, maneno, matendo. Baba, ninaomba damu yako ya rehema na neema isiwapungukie katika jina la Yesu Kristo. Ni kwako Baba kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Nami nakushukuru Bwana kwa maana umetusamehe. Sante Baba kwa ajili ya ibada hii, tunaikabidhi mikononi mwako Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, tenda kama ulivyokusudia Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, karibu na ingia kwenye mioyo ya watoto wako. Ingia na nguvu zako na uweza wako sasa Bwana. Finyanga mioyo yetu katika kulipokea neno la Mungu katika nafasi ya unyenyekevu. Roho Mtakatifu wa Mungu uliye mwalimu wa walimu, tufundishe. Roho Mtakatifu wa Mungu, jifunue, jifunue kwetu na umfunue Kristo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Mungu, mfunue Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu katikati yetu. Neema yako Baba isimpungukie kila mmoja. Baba, neno lako lililojaa uhai, lililojaa uzima, likaponye nafsi za watoto wako, likaponye miili yao, likaponye mioyo yao, likaponye fahamu zao, likawape tena hatua nyingine tena kwa ajili ya utukufu wako. Neno lako ni taa na mwanga wa miguu yetu Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Mungu, uweza wako na nguvu zako zikazidi kuambatana na neno lako sasa Bwana, ambalo Baba tunakwenda kulisikia, lililojaa nguvu na uweza, ni neno lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa kuwa neno lako linakwenda kuponya sasa, neno lako linakwenda kufungua sasa, neno lako Bwana linakwenda kuteketeza magugu Na mapando yote ya yule mwovu adui shetani. Na kama ulivyosema Bwana, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako likang'oe, neno lako Bwana likapande yaliyo mema, neno lako Bwana likafanyike kuwa mbegu nzuri katika udongo mzuri likaanguke. Ninaachilia damu ya Yesu kila linapopita neno hili, kwa jina la Yesu Kristo likapite katika udongo mzuri na kukuzalia matunda. Baba, nasema asante kwa kuwa umetenda, kwa maana fadhili zako ni za milele. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante. Endelea kunijalia ujasiri mtumishi wako na mtoto wako Bwana. Katika hekima yote nilinene neno lako, katika ufahamu na ujasiri wako ninene neno lako, katika jina la Yesu. Utukufu na heshima vyote vikurudie wewe Bwana, katika jina la Yesu. Ikasikike jina lako Yesu, likasikike jina lako Bwana kupitia sauti hii Bwana, likasikike jina lako Yesu, likasikike jina lako Bwana, katika jina la Yesu. Ukaonekane wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Nafunika ibada hii kwa damu ya Yesu. Hakuna chochote kile cha giza kitakachoweza kusimama juu ya kusudi la Mungu alilolikusudia katika ibada hii, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho wa Bwana kwa kuwa umetenda na uko pamoja na sisi, katika jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kulitii neno la Mungu bila msaada wa Roho Mtakatifu. Wapendwa, hatuwezi kulitii neno la Mungu bila msaada wa Roho Mtakatifu. Hili ndilo somo na ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameuachilia katikati yetu kwa ajili ya kutusaidia. Na Mungu Baba alijua ya kwamba mwanadamu hawezi kulitii neno lake wala hatutaweza kulitii neno lake bila msaada wa Roho wake Mtakatifu. Na ndiyo maana amemwachilia Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mwanadamu bila Roho Mtakatifu huwezi ukayafanya mapenzi ya Mungu. Amen. Na hapa Mungu anaongea na wale ambao wamemwamini Yesu, wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ya kwamba yatupasa kumpa Roho Mtakatifu nafasi. Amen. La sivyo maisha ya wokovu wako yatakuwa ni magumu na utaona kwamba ni ngumu, kama vile ni gumu kutii neno la Mungu. Kwa sababu ukiona unapata uzito wa kutii kile cha Mungu, ujue kwamba umepungukiwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Umeacha kumpa Roho Mtakatifu nafasi. Amen. Na ndiyo maana neno la Mungu katika ile Warumi 8 mstari wa 26a utaona ya kwamba neno la Mungu linasema na Roho hutusaidia udhaifu wetu. Kwa hiyo udhaifu wako atakayeweza kukusaidia ni Roho Mtakatifu. Hii ni Warumi 8:26, kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu. Mungu asingesema hivi kama asingejua ya kwamba sisi kama wanadamu tulioliamini jina la Yesu tumefanyika kuwa watoto wa Mungu na ametukusudia sisi kuongozwa na Roho wake Mtakatifu. Anajua kwamba kuna udhaifu, kutakuwa na udhaifu ambao tutakuwa nao katika siku zetu hapa duniani. Lakini pamoja na udhaifu, Mungu ni Mungu ambaye anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Ameachilia Roho wake Mtakatifu, na ndio maana neno la Mungu linasema na Roho hutusaidia udhaifu wetu. Na ndio maana mwanadamu, mtoto wa Mungu, unisikilize, hauwezi kulitii neno la Mungu bila msaada wa Roho Mtakatifu. Na wewe mwenyewe ukianza kujitafakari siku ambazo unatamani kuyafanya mapenzi ya Mungu na humtangulizi Roho Mtakatifu, hutangulizi msaada wa Roho Mtakatifu, uwe na uhakika kama ulipanga kufunga, ujue mfungo wako utayumbishwa au usifunge kabisa. Kama ulipanga kuamka kwenye maombi usiku, mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, nahitaji kuamka muda fulani, naomba uniamshe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huo ni utangulizi. Sasa tutaenda kwenye somo letu. Nitaanza kusoma Ezekieli 36 ule mstari wa 26 mpaka wa 30. Tuone jinsi Mungu anavyotukusudia sisi yaliyo mema. Amen. Neno la Mungu linasema katika Ezekieli 36 mstari wa 26 mpaka wa 30. Mungu anasema hivi: nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu, asema Bwana, ndani yenu na kuendesha katika njia zangu. Nitarudia huu mstari. Nami nitatia roho yangu, Mungu anasema, ndani yenu na kuwaendesha katika njia zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda, nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote. Nitaita ngano na kuiongeza, wala sitaweka njaa juu yenu tena. Nami nitazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba, msipate tena kutukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Roho Mtakatifu wa Mungu afungue akili zetu tupate kuelewa, kwa sababu kuelewa kwako ndipo kufunguliwa kwako. Nitarudia tena. Bwana asema hivi: nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika njia zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda, nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote. Nitaita ngano na kuiongeza, wala sitaweka njaa juu yenu tena. Nami nitazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba, msipate tena kutukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Na kila mmoja wetu aguse moyo wake. Baba, nasema asante kwa ajili ya neno lako hili. Ninalimwagia damu yako takatifu. Tunapoanza kujifunza Bwana, Roho Mtakatifu wa Mungu, weka wepesi ndani yetu, ndani ya ufahamu wetu. Fungua fahamu zetu tupate kuyaelewa maandiko. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na kila mawazo na kila elimu zinazojiinua juu ya elimu ya Mungu. Katika jina la Yesu ninazibatilisha, ninaziseta kuzimu kwa jina la Yesu. Nami naamuru sasa kila fikra ipate kumtii Kristo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa tutatafakari kila mstari. Tutaona hapa kuna maneno mawili yametawala, na haya maneno ni nami na nanyi. Mungu anaposema nami ni sehemu yake yeye, anaifanya yeye. Na anaposema nanyi anasema na sisi, yani mimi na wewe. Maana yake ili Mungu ashughulike na maisha yetu ni lazima tushirikiane naye. Maana yake kuna sehemu Mungu anafanya au anatoa, na kuna sehemu ni sisi wanadamu tunatakiwa tufanye au tupokee. Amen. Na hatua ya kwanza anasema kwamba Mungu anataka auandae moyo wa mwanadamu. Anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya. Kwa hiyo Mungu anataka auandae moyo wa mwanadamu kwa kumuondolea mwanadamu moyo wa jiwe, moyo ulio mgumu, na kumpa moyo mpya. Amen. Anasema nami anasema atatupa moyo mpya. Anataka atuondolee moyo wa jiwe na yaani maana yake moyo mgumu, na kutupa moyo mpya. Sasa moyo wa jiwe maana yake nini? Moyo wa jiwe ni moyo ulio mkaidi, moyo usionyenyekea mbele za Mungu. Ni moyo unaomkataa Mungu. Ni moyo unaokataa wokovu wa Mungu. Ni moyo unaokataa kulitii neno la Mungu. Ni moyo unaokataa kuokoka. Ni moyo hata ukilisikia neno la Mungu linakuonya, moyo wako unashupaza, unakuwa una moyo mgumu kama jiwe. Na moyo kama huu Mungu anauita moyo wa jiwe. Kwa hiyo Mungu amekusudia kushughulika na mioyo yetu. Mioyo yetu, na ikiwa kama ina jiwe, ni mioyo imekuwa ni mioyo ya jiwe, Amekusudia kushughulika nayo ili isiwe mioyo ya jiwe tena. Lakini ni lazima tuwe tayari kukubali na kumpa Mungu nafasi ya kushughulika na mioyo yetu. Amen. Wangapi tuko tayari? Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, katika nikifafanua hili neno la Ezekieli, tukishampa nafasi ashughulike na mioyo yetu, anasema nami nitatia roho mpya ndani yenu. Mungu anataka atie roho yake ndani ya mwanadamu ili mwanadamu aweze kutembea katika njia yake, ili mwanadamu aweze kulishika neno lake na kulitenda, kwa sababu anajua kabisa bila msaada wa Roho wake Mtakatifu mwanadamu hawezi kulisikia neno la Mungu na kulitii, wala hawezi kutembea katika njia za Mungu. Hatuwezi, kwa nguvu zetu hatuwezi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana neno la Mungu linasema si kwa uwezo wala kwa nguvu, asema Bwana, bali ni kwa Roho wangu Mtakatifu. Yaani ni kwa Roho wake Mtakatifu. Na hapa anasema nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika njia zangu. Kwa hiyo mwanadamu yoyote ambaye anatamani kutembea katika njia za Mungu lazima ampe Roho Mtakatifu nafasi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kipengele cha tatu, Roho Mtakatifu wa Mungu akipata nafasi ndani ya moyo wako, ule moyo wako mgumu wa jiwe unakuwa hauna tena nafasi. Unakuwa unayeyuka. Roho wa Mungu anaweka moyo mpya, moyo wa nyama. Na ndio maana hata Daudi katika Zaburi 51 ule mstari wa 10 mpaka wa 11, alipoona moyo wake umekuwa mgumu, amekaidi neno la Mungu, ameenda kinyume na neno la Mungu, amemkosea Mungu na akarudi kwa Mungu kwa toba. Na jambo moja alichomuomba Mungu amrudishie, anasema katika ule mstari wa 10 na wa 11 Zaburi ya 51, E Mungu Baba, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Haya ndio alikuwa maombi yake. Ameshatubu, maana moyo wake ulikuwa mkaidi, ulikuwa mgumu, ametubu. Sasa anamwambia Mungu, ninaomba usiniondolee wako Mtakatifu, iumbe moyo wangu mpya, uniumbie moyo safi. Amen. Na sisi leo tuko hapa, Mungu ashughulike na mioyo yetu, mioyo yetu ipate kumpokea Roho Mtakatifu, ipate kupokea msaada wa Roho Mtakatifu. Kumbuka Roho Mtakatifu ni msaidizi, na msaidizi yoyote hawezi kuingilia kati kitu mpaka umehitaji msaada wake. Na niko hapa kukwambia Roho Mtakatifu ni msaidizi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu wa Mungu ni msaidizi kutoka kwa Mungu. Ni Mungu mwenyewe anataka akusaidie uishi sawasawa na mapenzi yake, kwa sababu wewe kama mwanadamu huwezi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ni Roho wa Mungu atakaye kuwezesha kulishika neno la Mungu na kulitenda. Kwa ufupi, ndiye atakaye kuwezesha kumtii Mungu. Ndiyo maana neno la Mungu linatuambia hivi wapendwa, katika Warumi 8 mstari wa 13 na wa 14, Warumi 8 mstari wa 13 na wa 14, neno la Mungu linasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili twataka kufa, lakini kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Tukiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumtii Mungu kwako kumekuwa kugumu kwa sababu haujampa nafasi Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka, mwili siku zote unapingana na neno la Mungu, yaani unapingana na mapenzi ya Mungu. Wakati wewe unataka kusali, mwili unataka kulala. Wakati wewe unataka kufunga, mwili unataka kula. Kwa hiyo mwili siku zote, wakati wewe unataka ukae utafute uso wa Mungu, mwili unataka kwenda kwenye starehe. Kwa hiyo ndio maana neno la Mungu linasema, na kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu lipo wazi wapendwa. Hatuwezi kushinda matendo ya mwili bila msaada wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana neno la Mungu linasema, lakini kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
Lakini kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Mkiyaficha hayo matendo ya mwili ndani ya Roho Mtakatifu, ni lazima ayameze. Amen. Na neno la Mungu linasema kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili tunataka kufa. Kwa sababu mwanadamu kifo cha kwanza unakufa kiroho, kifo cha pili kinaingia unakufa kimwili. Kufa kiroho ni uwepo wa Mungu haupo kwenye maisha yako. Yaani wakati unaanza kupotea katika njia isiyofaa, unakutana na neno la Mungu linakuonya, bado umeshupaza shingo, bado umeshupaza shingo. Kwa hiyo ule moyo wako mgumu, usipompa Mungu nafasi ashughulike nao, ndio unakuta huyu mwanadamu anakufa kiroho. Na ukisha kufa kiroho, ndipo adui shetani anapata mlango wa kukuvamia. Kama ni magonjwa, hapo ndio yataingia. Kama ni umauti utaingia, kwa sababu mshahara wa dhambi, neno la Mungu liko wazi, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ni ngumu sana kumtii Mungu bila Roho Mtakatifu. Huwezi, kwa sababu mwili wako ndio utakuwa na sauti kuliko roho na nafsi yako. Lakini ukijiachilia, ukimpa Roho Mtakatifu nafasi akuongoze, yeye yale matendo ya mwili yanashindwa, yanafichwa ndani yake. Na ndio maana neno la Mungu linasema watakatifu walioko duniani ndio ambao anapendezwa nao. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo Roho Mtakatifu akiongoza, anaweza kuongoza maisha ya mwanadamu, na mwanadamu huyu hapa hapa duniani akaitwa ni mtakatifu, ni aliyetengwa kwa kusudi la Mungu. Unaishi kwa kufuata makusudi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na haya niko hapa kukwambia pointi yangu kubwa, huwezi kwa nguvu zako. Amen. Huwezi kwa nguvu zako. Ndio maana Roho Mtakatifu wa Mungu ameachiliwa. Na katika hili neno tunatafakari kipengele cha 4 kwamba Roho wa Mungu akipata nafasi sasa anayostahili ndani ya mwanadamu, hapo ndipo mwanadamu anakuwa na Mungu ndani yake. Ni Mungu anakuwa ndani yako kwa sababu umekubali kukaa na Mungu ndani yako. Kumbuka Roho wa Mungu ni Mungu, ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe. Na ndio maana Wakorinto wa pili ule mlango wa 3 mstari wa 17 neno la Mungu linasema basi Bwana ndiye Roho. Basi Bwana ndiye Roho. Amen. Na hapa ndipo wapendwa, lile neno la Isaya 7:14 linatimia. Isaya 7:14 katika Agano la Kale manabii wametabiri kwa habari za Yesu Kristo ambaye ni Imanueli, Mungu pamoja na sisi, Mungu pamoja na wanadamu. Na hili neno utaona limetimia katika Mathayo, katika Agano Jipya, Mathayo 1 mstari wa 21 mpaka wa 23. Huyu Imanueli ni Mungu pamoja na wanadamu, Mungu pamoja na sisi. Amen. Na ndio maana Yesu alisema hatotuacha sisi yatima. Sasa Mungu anakuwaje pamoja na mwanadamu? Kwa Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii ni neema ya ajabu sana na upendo wa ajabu sana Mungu ambayo ametupendelea sisi. Sijui kama unaona uzito wa jambo hili. Mungu pamoja na mwanadamu. Amen. Mathayo 14 mstari wa 15 mpaka wa 18, neno la Mungu linatuambia, mkinipenda, Yesu anasema, mkinipenda mtalishika neno langu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi. Amen. Msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Yaani Roho Mtakatifu anataka kukaa na sisi hata milele. Na ndio maana mwenye Roho wa Mungu, neno la Mungu, Yesu alisema aniaminie mimi, yani amwaminie Yesu, ajapokuwa anaishi hapa duniani hatokufa, bali ataishi milele, kwa sababu ile Roho wa Mungu anakuwa ndani yako, anaishi milele. Ile siku unayoiacha dunia ni mwili wako unaondoka, lakini roho yako na nafsi yako inakwenda kuishi na Mungu milele, yule mtu wako wa ndani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ni muhimu leo kufanya maamuzi, umilele wako unataka uwe wapi? Kwa sababu kuna umilele wa uzima wa milele na kuna umilele wa jehanamu ya milele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Yesu anasema mkinipenda mtalishika neno langu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli. Huyu ndiye Roho wa kweli.
Roho wa kweli ndiye atakaye kuongoza katika kweli yote. Ndio maana ukiwa na Roho Mtakatifu atakufunulia. Kama ni mafundisho ya uongo utajua, kwa sababu yule Roho wa Mungu ni kweli ndani yako, atakuwa anakwambia hichi sio, hichi ndio. Bwana Yesu apewe sifa sana. Atakusaidia. Na neno la Mungu linasema huyu Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sisi tunamtambua kwa sababu sisi tumemwamini Yesu, na kwa kumwamini Yesu Roho Mtakatifu wa Mungu amepata nafasi ndani yetu. Tumemkaribisha Yesu na Roho wake Mtakatifu na ufalme wake. Tunaishi katika ufalme wa Mungu hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alafu Bwana Yesu anasema hivi, sitawaacha ninyi yatima, bado kitambo kidogo ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Amen. Mimi ni ndani ya Baba, anasema mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Hii ni ushirika wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na sisi watoto wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu Baba, Mungu Mwana, yaani Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wanakaa ndani ya mwanadamu, mwanadamu ambaye amekubali kumpa nafasi. Watakaa ndani yako kwa Roho Mtakatifu, wanakaa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 14 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, Yohana 14 mstari wa 26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Huyu Roho Mtakatifu Mungu amemleta kwa jina la Yesu, na ndiye anayetufundisha yote na atatukumbusha yote. Kwa hiyo jina, kumbuka jina huwa linamwakilisha mwenye jina. Kwa hiyo Mungu Baba amemleta Roho wake kupitia Yesu Kristo mwanaye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa kupitia Yesu Kristo mwanaye, Roho Mtakatifu wa Mungu anaachiliwa kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu bado wanajiuliza lile andiko la kwa habari ya Imanueli. Nilikwambia ni Isaya 7:14 ambayo ni Agano la Kale, na Mathayo 1 mstari wa 21 mpaka wa 23. Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hiki kipengele tunaona kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wanataka ushirika na sisi wanadamu, na ushirika huu ni kwa Roho Mtakatifu na kupitia kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kipengele cha tano tunatafakari neno lile tulilolisoma mwanzo. Mwanadamu anayeongozwa na Roho Mtakatifu, utaona kwamba atamtii Mungu. Ni rahisi kumtii Mungu, na Mungu Baba atakushindia yote ya dunia hii. Mungu atakubariki, Mungu atakushibisha mema, Mungu atakuzidisha na kukuondolea aibu pande zote. Mungu atakuheshimisha na kukufanya baraka kwenye ufalme wake kuanzia hapa duniani. Tulipotoka pale kwenye Ezekieli ile, ule mstari wa mwisho ndio unaotafakari hichi kipengele nilichokwambia. Anasema nitaita ngano na kuiongeza, maana yake baraka, atakuongezea baraka, wala sitaweka njaa juu yenu tena, nami nitazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba. Unazidishiwa, msipate tena kutukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Yaani aibu isiwepo tena kwako wewe mtoto wa Mungu uliokombolewa kwa damu ya Yesu, na Roho Mtakatifu wa Mungu ameingia kwenye maisha yako. Mungu amekukusudia kuondoa aibu. Amen. Ukishafanya sehemu yako, ukianza vile vipengele tulivyotoka, umempa Mungu nafasi moyo wako ashughulike nao, aondoe moyo wa jiwe, Ajenge moyo wa nyama, akuwekee roho upya, afanye upya roho iliyotulia ndani yako, aweke Roho wake Mtakatifu, aingie na Roho wake Mtakatifu, akuongoze kushika neno lake. Unaanza kulishika neno la Mungu, lazima utabarikiwa tu, lazima utazidishwa. Mungu ataiondoa aibu ambao adui zako wamekukusudia. Mungu ataiondoa aibu ambao mataifa wamekukusudia. Na wewe uliyechukua huo uamuzi, Mungu atakubariki na kukuinua. Mungu atapigana vita yako pande zote. Wapendwa, hivi ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa tunampokeaje Roho Mtakatifu? Tumejifunza sana ya masomo, nitatoa tu kwa ufupi vipengele viwili. Vipengele viwili. Tunampokea Roho Mtakatifu kwa kumwamini na kumkaribisha Bwana Yesu maishani mwetu. Amen. Akija Bwana Yesu, anaingia na uhai wa Mungu ndani yako ambao ni Roho Mtakatifu. Kumbuka Yesu ndiye mkuu wa uzima, Bwana wa uzima. Akiingia kwenye maisha yako, anaingia na Roho wake, anaingia na Roho Mtakatifu, anaingia na uhai wa Mungu. Amen. Kwa hiyo bila Yesu Kristo ambaye yeye ni uzima, hauwezi kupokea uhai wa Mungu, huwezi kumpokea Roho Mtakatifu bila Yesu Kristo. Na hii ndiyo Yohana 7:37 na 39 mpaka 39 utasoma. Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo yoyote anayemfungulia mlango Bwana Yesu, uzima, uhai wa Mungu unaingia ndani yake. Kweli ya Mungu inaingia ndani yake. Ndio maana Roho Mtakatifu naye anaitwa Roho wa kweli. Njia ya uzima, unaanza kutembea sasa kwa Roho Mtakatifu kwenye njia ya uzima, njia ya uzima isiyoenda mautini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niko hapa kukwambia hii ni njia iliyo nyembamba sana. Neno la Mungu linatuambia ni njia iliyosonga songa, lakini pamoja na kusonga kwake, Mungu ametupa msaidizi ambaye ni Roho wake Mtakatifu. Anatusaidia kupita hatua kwa hatua, anatufikisha kwenye bandari yake Mungu, anatufikisha kwenye Kanaani Mungu aliyotukusudia sisi. Kwa hiyo ni kwa kumpokea, kwa kumwamini na kumkaribisha Bwana Yesu maishani mwako. Ukimwamini na kumkaribisha Bwana Yesu maishani mwako, aliye kweli, uzima na njia, anaingia na uzima wa Mungu ndani yako, ambao uzima wa Mungu ndio Roho wa Mungu. Kama wewe mwanadamu roho yako ikitoka unakosa uzima, ndivyo Mungu, uzima wa Mungu ni roho yake. Amen. Hiyo ni ya kwanza. Cha pili, ukishamwamini Bwana Yesu na kumkaribisha kwenye maisha yako, hatua ya pili, unampokeaje Roho Mtakatifu? Unajazwaje naye? Ni kuwa na kiu ya kubatizwa na Roho Mtakatifu na kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huu ni ujazo ambao hamu yako sasa hapo, ukitaka kila wakati, kila siku unajazwa, unajazwa kwa Roho Mtakatifu. Na hii kiu unaipeleka kwa huyu Yesu ambaye umempokea. Unamwambia Bwana Yesu, nina kiu, naomba unijaze Roho wako Mtakatifu, unibatize kwa Roho wako Mtakatifu. Kiu yako unaipeleka kwa Yesu. Kumbuka Yesu Kristo peke yake ndiye anayeweza kumbatiza mwanadamu kwa Roho Mtakatifu. Amen. Na huyu mwanadamu anayebatizwa na kujazwa na Roho Mtakatifu ni mwanadamu mwenye kiu. Utasoma kwenye hili neno la Yohana nililokupa ya kwamba anasema, na kila aliye na kiu na aje kwangu anywe, yani aende kwa Yesu anywe. Na neno la Mungu linasema alikuwa anaongelea mito ya maji ya uzima ambaye ni Roho Mtakatifu, ambao wale wamwaminio watampokea. Lakini kwanza kiu, hamu. Na mtu yoyote ambaye ame experience hii, yani ni kwamba ukiokoka unatamani uwepo wa Mungu, unakuwa na kiu na Mungu, unakuwa na kiu ya kulisoma neno la Mungu, Roho Mtakatifu anakusaidia. Kwa hiyo hii kiu ndio inakufanya unajazwa. Kwa hiyo ule ujazo inategemea sasa wewe unataka ujazo kiasi gani. Ukiutafuta uso wa Mungu zaidi na zaidi unajazwa. Kila wakati unakuwa umejazwa, wakati unakuwa umejazwa. Na huyu anayejaza ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu wa Mungu tunampokea kupitia kwa Yesu. Ndio maana anasema kwa jina lake yeye Yesu, Roho Mtakatifu wa Mungu anakuja kwetu. Na jina huwa linamwakilisha mtu. Jina lako linakuwakilisha wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hili ndilo neno la Mungu.
Sasa tutakwenda kulifanyia kazi neno hili. Amen. Kama upo tayari kumwamini na kumpokea Bwana Yesu na kazi na kumpokea Bwana Yesu na kumuomba akubatize na kukujaza Roho wake Mtakatifu, karibu maombi haya. Kama uko tayari kumwamini na kumpokea Bwana Yesu na unamtaka huyu Roho, unamtaka Bwana Yesu akishaingia na uzima wake pia akujaze Roho wake Mtakatifu, karibu maombi haya. Omba kwa ukiri, tamka ukiamini unachokiomba ndicho unachokipokea, kwa sababu tunaomba kwa jina la Yesu na tukiomba kilicho chema. Kumbuka tulipotoka masomo tuliotoka kujifunza, tukiomba kilicho chema kwa Yesu, kwa Mungu Baba, anatupa sisi watoto wake. Shika kwenye moyo wako, sema: Bwana Yesu, katika damu yako ya agano jipya, ninakuja kwako leo. Nimesikia habari zako ya kwamba unaokoa, ya kwamba wewe ndiwe njia ya uzima, wewe ndio upatanisho na wokovu wangu mimi mwanadamu. Kwa jina lako Bwana Yesu lenye kuniokoa, ninakukimbilia wewe na kutubu kwako. Mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote na uovu wangu wote niliofanya mbele zako kwa kujua na kwa kutokujua. Nimekukosea Baba, ninakuomba unisamehe. Na kwa damu yako ya agano jipya iliyomwagika msalabani, uyasafishe maisha yangu, usafishe nafsi yangu na dhamira yangu na njia zangu zote. Bwana Yesu, ninakuomba kwa damu yako takatifu uyafute majina yangu kwenye kitabu cha hukumu na kuyaandika majina yangu kwa kalamu ya damu yako takatifu kwenye kitabu cha uzima wa milele na kwenye viganja vya mikono yako. Leo hii Bwana Yesu, ninakuamini na kukukiri na kukupokea wewe Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na mkombozi wangu na mfalme wangu. Ninaamini ya kuwa Mungu Baba alikufufua katika wafu. Ninakuamini Bwana Yesu ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uliyemwaga damu yako ili mimi nipone na niishi. Na leo hii Bwana Yesu, ninakufungulia kila mlango wa maisha yangu. Karibu Bwana Yesu, ingia na Roho wako Mtakatifu aliye pumzi na uhai wa Mungu Baba. Bwana Yesu, nina kiu na Roho wako Mtakatifu. Ninakuomba leo hii Bwana unibatize na unijaze kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, nakuomba unijaze nifurike. Iangalie kiu yangu, unijaze nifurike Bwana. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kuingia ndani yangu Bwana Yesu. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Ninakuomba Bwana unisaidie nidumu ndani yako siku zote za maisha yangu. Nikuishie wewe na kuongozwa na kushauriwa na kufundishwa na Roho wako Mtakatifu, ili nipate kulitimiza kusudi la Mungu kuanzia hapa duniani. Roho Mtakatifu wa Baba unisaidie, dhambi wala majaribu visinishinde siku zote za maisha yangu. Katika jina kuu la Bwana Yesu nimeomba na kupokea na kushukuru. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Mshukuru Mungu umepokea. Baba, nasema asante kwa ajili ya watoto wako wa Bwana.
Asante kwa Roho wako Mtakatifu Baba ambaye amedhihirika sasa. Asante Roho wa Mungu kwa kujaa ndani yetu. Asante Yesu kwa kuwa uzima wako umeingia ndani yetu. Roho wako Mtakatifu uko ndani yetu. Baba asante, neema yako yatosha Bwana. Nami Baba ninaifunika mbegu hii kwa damu yako takatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba ninakushukuru kwa maana tumeimaliza wiki hii tena Bwana kwa jina lako Yesu. Hakika Bwana umetupigania vita vyote vya sirini na vya wazi. Tumeuona wokovu wako na tumeona nguvu zako zikitutetea. Asante kwa malaika zako wenye kutupigania pande zote. Baba nasema asante kwa damu yako yenye kutuokoa na kutusafisha na kutulinda na kutufunika. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Neema yako yatosha. Ndani yako Bwana Yesu tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Baba tunajua hatukuvuka kwa akili zetu, wala kwa uweza wala nguvu zetu, wala si kwa uzuri wetu hata tumefika hapa, bali ni kwa neema yako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Na neema yako ipitayo fahamu zote Baba iendelee kutuongoza na kutufundisha tena na tena Bwana, katika jina la Yesu. Baba ninawaachilia watoto wako katika mikono yako Baba. Ninawafunika kwa damu yako takatifu. Ninawafunika kwa damu yako takatifu. Hatua zao zikaongozwe na we Bwana. Hatua zao zikaimarishwe na we Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu uliye msaidizi, ukatusaidie kulitii neno la Mungu siku zote za maisha yetu katika jina la Yesu. Na baraka zako Bwana zikaonekane. Neema yako Bwana isimpungukie kila mmoja wetu. Ninawafunika kwa damu yako takatifu. Baba ukawabariki, wabariki mashambani, wabariki mjini, wabariki nyumbani, wabariki maofisini, wabariki njiani, wabariki Bwana watembeapo, wakaapo Baba, jina lako lionekane Bwana badala ya majina yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukaonekane wewe Yesu ukitembea. Neema yako yatosha, mfalme wa amani. Ninaimwagia mikono yao damu ya Yesu. Ninatamka baraka juu ya kazi za mikono yao. Roho Mtakatifu wa Mungu, gusa haja za mioyo yao. Roho Mtakatifu wa Mungu, nguvu zako zimeingia sasa. Roho wa Bwana, endelea kuwajaza, wajaze Baba, wajaze. Endelea kuwajaza Baba na ile nguvu ya giza, roho za magonjwa, kila udhaifu wa kila aina, ukakutane na nguvu zako Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Magonjwa yote apate kuachia, mauti ipate kuondoka kwenye maisha yao, giza lipate kuachia sasa kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, pita kama Mungu moto lao, Mungu moto lao, Mungu moto lao. Asante Roho wa Bwana, kwa maana naona uweza wako na nguvu zako ukitenda kazi, ukitenda kazi Baba, katika jina la Yesu. Ufalme wote wa majini unaachia maisha ya watoto wa Mungu. Hawa sio wako tena shetani. Hii ni mali ya Kristo. Wamemkiri Yesu katika jina la Yesu Kristo, wamemwamini katika jina la Yesu Kristo, wamekombolewa kwa damu ya agano jipya katika jina la Yesu. Wana chapa ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, wana chapa ya Kristo mwana wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Shetani hawa sio wako tena. Uhalali wowote uliokuwa umesimama nao umegongomolewa msalabani. Hati za mashtaka na hukumu zimegongomolewa msalabani. Uhalali wako shetani umefutika kwa damu ya Yesu. Ninaufuta kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Achia hatima zao, achia mioyo yao, achia mawazo yao, achia miili yao. Miili yao sasa ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni nyumba ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sio nyumba ya majini tena katika jina la Yesu, sio nyumba ya wachawi tena katika jina la Yesu, sio nyumba ya shetani tena, sio nyumba ya magonjwa wala umasikini na kudharauliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alivuliwa nguo akabakishwa mtupu, ili sisi tusiwe tena chini ya aibu. Baba, katika jina la Yesu, kwa neno hili natamka heshima juu ya watoto wako kwa nguvu ya jina la Yesu. Nalifunika kanisa la Bwana Yesu kwa damu ya Yesu, na ufunika mwili wa Kristo kwa damu ya Yesu. Ninautamkia heshima kwa mamlaka kuu ya damu ya Yesu. Baba, nasema asante. Asante Yesu kwa kuwa umetenda, kwa maana fadhili zako ni za milele, kuliko tuliomba na tunayowaza umefanya. Baba, nakushukuru. Asante kwa uzima wa milele. Asante Yesu. Nafunika mbegu hii kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe kwa kumpokea Bwana Yesu, na Roho wa Mungu akutunze na kukuongoza, na damu ya Bwana Yesu ya agano jipya ikufunike. Mungu Baba amekusamehe na wewe jisamehe Na udumu ndani ya neno la Mungu ambalo ni Biblia, maandiko matakatifu, na kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Na usisahau kila siku mwambie Bwana Yesu nijaze, kila wakati nijaze kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Damu ya Yesu ikufunike katika jina la Yesu. Amen.